Kwanza kabisa mimi nipongeze Wizara ya Katiba na Sheria kwa namna ambavyo wameliangalia kwa jicho la pili, kwa sababu tunajua kabisa kwanza swala zima la maendeleo linaanzia kwenye ngazi za msingi kabisa za chini. Na kwa siku ya leo tumepata mafunzo kwa makundi matatu, kwa maana ya kamati za ulinzi wa usalama wilaya, watendaji wa kata pamoja na wajumbe wa na CMT kwa maana ya management ya halmashauri. Kwa hiyo ni vyema sasa haya mafunzo yakaenda kwa ngazi za chini kabisa, na wale ambao wanaanzisha, kwa maana kwa wenyeviti wa vijiji na vitongoji, na vile vile watendaji wa vijiji nao waweze kupata mafunzo haya, kwa sababu tukiangalia kabisa kuna baadhi ya shughuli za maendeleo ambazo zinaanzia ngazi za kule chini. Kwa wakipata mafunzo kama haya, basi atawajengea uwezo wa kujua fursa na vikwazo ambavyo vinaweza vikawapelekea maendeleo yasiweze kufikika kama ilivyotarajiwa.
Kwa jina naitwa Charles Mwita Mkobia, ni afisa mtendaji wa kata ya Ikoma, halmashauri ya wilaya Rorya, mkoa wa Mara. Nimefurahi sana Wizara ya Katiba na Sheria kutuletea haya mafunzo ya utawala bora. Hakika mafunzo haya yametujenga sana maafisa watendaji wa kata. Mafunzo haya ambayo tumeyapata leo tarehe 12 mwezi wa 12 2024. Mafunzo haya sasa yatatuwezesha kwenda kufanya kazi zetu vizuri.
Demokrasia na utawala bora na mgawanyo wa madaraka.
Na kwa sasa maafisa watendaji wa kata wote wamefurahi kupata mafunzo haya. Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutujengea uwezo. Tutaenda kufanya kazi zetu vizuri, lakini pia tutakwenda katika maeneo yetu kupanua demokrasia kwa wananchi wetu pamoja na viongozi walio chini yetu. Kwa kweli tunashukuru sana sana sana, na tunaomba hata mafunzo hayo ikibidi yawe endelevu ili yaendelee kutujengea uwezo.
Kabla ya mafunzo haya hali ilikuwaje na changamoto zilikuwaje katika kutekeleza majukumu yenu?
Kabla ya mafunzo haya kwa kweli mambo mengi yalikuwa yanaingiliana, lakini baada ya kupata mafunzo haya ina maana kwamba sasa yametufungulia njia ya kwenda kufanya kazi zetu vizuri. Maana kabla ya mafunzo haya ni kweli kulikuwa na changamoto ndogo ndogo, lakini sasa baada ya kupata mafunzo haya zile changamoto zinaenda kuondoka.
Ushauri wako ni nini kwa serikali kuhakikisha mafunzo haya yasitarajie tu kwamba kupitia kampeni ambazo zinaendelea sasa hizi za msaada wa kisheria na zingine, yawe endelevu mara kwa mara, angalau yakae muda mfupi, wanarudi tena kwenda kuyagusa makundi yote, hasa kwa nyinyi watendaji wa kata, kuna vijiji, lakini kuna wenyeviti wa vijiji.
Kwa vile umetupa mafunzo haya sisi maafisa watendaji wa kata, lakini pia naomba sasa mafunzo haya yashuke. Yashuke kwa maana ya kuna kule ngazi ya chini, yani grassroots, kuna wenye viti wa vitongoji ambao pia ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika maeneo. Wapo pia wenye viti wa serikali za vijiji. Wale hawa ni watu muhimu sana kupata haya mafunzo kwa sababu wanasimamia miradi mingi, na kwa sasa kwa maana fedha nyingi sasa hivi fedha zinapelekwa kwenye vijiji, fedha zinapelekwa kwenye halmashauri za vijiji. Kwa hiyo wenye viti wa vijiji wakipata mafunzo haya yatawasaidia pia kwenye kusimamia ile miradi inayokwenda katika vijiji vyao.
Jina naitwa Robi Richard Wambura, ni afisa mtendaji wa kata ya Roche, tarafa ya Girango, wilaya ya Rorya. Nipo hapa kwa ajili ya ushiriki wa mafunzo yaliyoandaliwa kwa ajili ya viongozi mbalimbali ikiwemo ngazi ya kata pamoja na watendaji wa halmashauri ya wilaya. Kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuandaa mafunzo haya ambayo yataenda kuwa chachu ya mabadiliko katika utendaji wetu kazi kwenye vituo vyetu vya kazi. Mafunzo haya yatatusaidia kujenga mifumo mbalimbali ya kiutendaji. Kwanza kabisa tumejengewa uwezo zaidi katika kupanua wigo wa utambuzi wa majukumu yetu na usimamizi wa majukumu yetu katika maeneo yetu ya kazi na kuijua vizuri mipaka yetu ya kazi na namna gani tunaweza kuwahudumia wananchi kupata huduma stahiki kwa muda na wakati wanaostahili.
Kuondoa migogoro kati yenu na wananchi hasa kwenye utendaji.
Itasaidia kwa kiasi kikubwa, semina hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kuondoa migogoro kwa sababu kila mtu atakuwa anajua majukumu yake Na wajibu wake wa kufanya. Kwa hiyo tutakuwa tuna ile between lines, tutakuwa tukigawanya kwa wakati mwafaka. Waheshimiwa madiwani majukumu yao, watendaji wa kata majukumu yao, na umma una majukumu gani kwetu.
Ndugu zangu watendaji wa kata, ndugu zangu viongozi na watumishi wa serikali, suala la kulinda, kuhifadhi na kutetea haki za binadamu ni jukumu letu sote. Mimi na wewe na wananchi kwa ujumla, tuhakikishe kwamba haki za binadamu zinalindwa na zinahifadhiwa katika maeneo yetu ya utawala. Hii itatusaidia kwamba tutajenga jamii ambayo inazingatia na inaheshimu haki za binadamu.
Elimu hii tuko hapa leo katika halmashauri ya Rorya kwa lengo la kutoa mafunzo ya elimu ya utawala bora kwa viongozi wa serikali za mitaa. Wizara ya Katiba na Sheria imekuwa ikiendelea na utoaji wa elimu hii ambapo ilianza na mkoa wa Rukwa na ilifanikiwa kutoa mafunzo katika halmashauri zote zopo ndani ya mkoa wa Rukwa. Na walengwa wa mafunzo haya ni kamati za usalama za mkoa na wilaya, lakini vile vile ni watendaji wa kata na vile vile ni wataalamu wa halmashauri. Lengo la mafunzo haya ni kuweza kuwajengea uwezo washiriki, kwa sababu ni viongozi wa serikali za mitaa pamoja na viongozi wa usalama. Lengo ni kuwajengea uwezo ili waweze kuwa na uelewa zaidi wa kuweza kutekeleza majukumu yao kwa kufuata misingi ya utawala bora na haki za binadamu na demokrasia. Lakini vile vile malengo ya mafunzo haya ambayo yanatolewa na Wizara ya Katiba na Sheria ni pia utekelezaji wa falsafa nne za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika falsafa inayoeleza falsafa ya rebuild ambayo maana yake ni kujenga upya. Mafunzo haya tunaamini kwamba mara baada ya kuyamaliza washiriki wote watakuwa wamejengwa upya na kuweza kutekeleza majukumu yao ya kuwahudumia wananchi kwa ufasaha zaidi.